Mungu akishakuagiza na ukaelewa, usifikiri atakufuatilia kama mtoto.
When God instructs you and you understand, don't think He's going to follow you like a child.
Atakuacha.
He's going to let you.
Na kwa nini anakuacha?
And why did he let you?
Ili aone unashika sheria yake au la.
For him to see if you're going to hold his instruction or not.
Ili aone kwamba hivi umejitambua kwamba unamcha nani na nani aliyekupa maagizo hayo au la.
For he can see if you understand to whom you receive the instruction and hold them or not.
Sasa wengine wakifundishwa wanapata ule muhemko, wanafanya kwa sababu wanaona kama uwepo wa Mungu wafunika. Wakishaanza kupita kwenye mapito kidogo wanaacha, hawarudi tena kwa Mungu. Biblia inasema uombe saa inayokubalika na isiyo kubalika.
So some people, when they hear this, they get that emotion and they give and give, and after some time they stop. And the Bible say, pray to be ready to the right time and right time.
Kwa hiyo watu wengi waliacha, kama Agano la Kale, waliacha wana wa Israeli wale waliofundishwa na Mungu, na Mungu akasema na mimi sikuwajali, asema Bwana.
So most people stopped, and the God said, because they did not remain faithful to my covenant, and I also turned away from them.
Sasa Mungu asipokujali, nataka nikuulize, nani atapata hasara?
Now, try to imagine this. If God does not care for you, who is in this benefit side?
Badala yake mwanadamu ndio anapata nini, ndugu zangu?
Is the humankind that get lost.
Unakuta watu wengi wanaanza kupigwa na magonjwa.
You find most people start being punished by sickness.
Magonjwa na shida mbalimbali zinaanza kuwafuata watakatifu.
Sickness and all kind of trouble start to follow the Christian ones.